Tunashukuru zoezi letu la upangaji wa ratiba ya mzunguko wa tatu hii ya kombe la FA. Kwa upande wa kisiwa cha Unguja tulikuwa na hatua ya 16 bora, na kule kisiwani Pemba tulikuwa tuna upangaji kwa ajili ya robo fainali. Zoezi limekwenda vizuri, ambapo vilabu vyote ambavyo vimeingia katika hatua hii vimeweza kushiriki na kila mmoja ameona zoezi jinsi ambavyo kwamba limekwenda, kwa sababu lilikuwa ni zoezi ambalo kwamba ni la uwazi kama ambavyo tulianza katika hatua za mapema. Kwa hiyo katika kisiwa chetu hichi cha Unguja timu ya Mlandege wameanguka katika hatua hii ya 16 bora kucheza na Muungano Rangers, lakini KMKM wao watacheza na Villa FC, Dula Boys watacheza na New Boys, Black Sela wao wanacheza na New City, Kundemba wanacheza na Mwembeladu, JKU wanacheza na Raskazoni, Mafunzo watacheza na New King na Uhamiaji wanacheza na Mwembe Makumbi City. Katika kisiwa cha Pemba hatua ya robo fainali, timu ya Mkoroshoni wanacheza na Maendeleo United, Jamhuri wanacheza na Chipukizi, Al Azhar wanacheza na Tekeleza na Machomane United inacheza na Yanga Islanders. Mechi zote hizi za hatua 16 bora na robo fainali zitachezwa tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4 na tarehe 5, kwa maana siku 4 ya mwezi wa 5 2023. Hapa ni mara tu baada ya kumalizika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia pamoja na ile funga ya sita tunasema kwa waumini wa dini ya Kiislamu. Na bahati nzuri wenzetu wa Pemba ratiba yao tayari wameshaweka tarehe ambazo kwamba wanacheza wao, watatumia siku mbili tu, kwa maana ya tarehe 2 kutakuwa kuna michezo miwili. Mchezo mmoja itakuwa ni Mkoroshoni na Maendeleo United, huu watacheza katika uwanja wa Ngerengere, na Jamhuri na Chipukizi wao watacheza katika uwanja wa FFU Finya. Tarehe 3 Al Azhar na Tekeleza watacheza katika uwanja wa FFU Finya, na Machomane na Yanga Islanders wao watacheza katika uwanja wa Ngerengere. Wao ni hatua ya robo fainali. Tafsiri yake ni kusema kwamba hata timu zitakazocheza nusu fainali Pemba tayari ratiba yao imeshapatikana, kwa maana ya kwamba mshindi wa kwanza wa robo fainali namba 1, yaani Mkoroshoni na Maendeleo Manta, watakwenda kucheza na mshindi atakayepatikana kati ya Jamhuri na Chipukizi. Lakini halikadhalika mshindi wa mchezo wa Al Azhar na Tekeleza atakwenda kucheza na mshindi wa Machomane na Yanga Islanders katika nusu fainali ya pili. Tunatarajia kwa upande wa kisiwa cha Unguja kesho majira saa 3 ratiba itaanza kutoka, lakini tu kwa haraka timu ya KMKM pamoja na JKU michezo yao watacheza tarehe 2, na hii ni kutokana na kwamba timu hizi zinacheza ligi kuu tarehe 6. Kwa hiyo michezo ambayo imeanguka KMKM na Villa na JKU na Raskazoni itachezwa tarehe 2 ili baadaye kutoa angalau siku 3 hapo masaa 72 kwa timu ya JKU na KMKM ambao wao wanaendelea na mashindano ya ligi kuu, ingawa Villa na Raskazoni wao ligi zao tayari zimeshamalizika. Niwaombe tu wadau wa mpira wa miguu wote kwa pamoja, burudani tunasema imerudi nyumbani, kwa maana ya kwamba tunarudi tena katika kombe la FA. Tunashukuru ushirikiano ambao kwamba umetuonyesha katika mizunguko miwili ambayo imepita, Unguja na Pemba. Tunaingia katika hatua nyingine ngumu nyingine ya 16 bora. Timu 8 zitakwenda kubakia katika robo fainali na timu 8 zitayapa mashindano haya mkono wa kwaheri kwa mwaka huu wa 2023 wakisubiria msimu utakaofuata. Hivyo tujitokeze viwanjani kwa wingi kuja kuona timu gani itakwenda kuperform, lakini pia kuzisupport timu zetu ili ziweze kupata ushindi pale kiwanjani. Kama nilivyozungumza raundi zilizopita, bado kamati ya mashindano imekubaliana na maombi ya wadau wa mpira juu ya swala zima la viingilio. Hakuna mabadiliko ya viingilio mpaka muda huu. Kwa mechi zote za jioni kiingilio itakuwa ni shilingi 1000 tu. Kiwanja chochote ambacho kwamba mechi hizi zitachezwa utaingia kwa shilingi 1000 tu. Na ikiwa kutatokea kuna mechi ya usiku, maana yake tutakuwa tuna kiingilio kwa uwanja wa Amani, tutakuwa tuna kiingilio pengine cha shilingi 1000 na shilingi 2000. Kwa hiyo Viingilio hakuna mabadiliko mpaka muda huu, ni sisi wenyewe tu kujipanga kwenda kuona FA Cup, kwenda kuona fainali za FA Cup, lakini kwenda kuona hamasa na kuzipa nguvu timu zetu, kusiwe na kisingizio cha viingilio.